Sikiliza nikwambie wewe, kamwe hauwezi kuwa dada yangu. Kwanza hauna
Eti sikiliza nikwambie nini? Yaani huna cha kuniambia, si unanielewa eh? Tena wewe ni mjinga ambaye huna hata akili. Unawezaje kuniambia mimi sio dada yako? Yaani mimi na wasiwasi na wewe, inawezekana mama alichakachua.
kwa sababu nisikilize. Nisikilize.
Ehe.
Unajua kwa nini sitaki kukuita dada? Kwa sababu hauna vigezo vya kuita dada.
Unasemaje wewe?
Kama ulivyonisikia.
Sikiliza nikwambie, mimi ni ndugu yako na nitabaki kuwa ndugu yako tu. Yaani huwezi kubadilisha.
Kamwe hauwezi kuitwa dada.
Ndo utaniita dada kwa sababu nimezaliwa na mama yako aliyenizaa.
Siwezi. Hauwezi kuwa dada yangu.
Utaniita dada, utaki usitaki.
Siwezi.
Yaani mimi ndo dada yako, tuna uwezo kubadilisha kamwe.
Kwa nini unaforce ndugu?
Alafu
Hey, hey. Chelele. Chelele. Hapa ndio mahali pa kuleta mfurugano hapa. Ndio ninawafundishaga jinsi ya kuishi na dada na mdogo wake.
Huyu hapa baba mwanao mchawi.
tena unyamaze.
We, nyamaza mwenyewe tena ushindwe.
Aha, mmefilisika adabu. Mmefilisika adabu.
Si mwanao huyu ndo ana adabu. Ananiongelea mimi.
Kelele Bangkok. Kitchen party. Mimi naongea nazidi kukazana na unafimba ni misipa. Hapa kuingia ndani.
Lakini
1 2 3 kuingia ndani. Singapore. Pamba hapo. Sina adabu. Sina adabu. Hamna adabu.
Oh mzee, shikamoo lakini na zawadi kusalimia tena.
Marahaba mwanangu, marahaba sana. Karibu.
Nashukuru sana, nishakaribia.
Jisikie free.
Ehe.
Mwanangu.
Sawa sawa. Sasa mzee bwana, unajua mipango yetu bado inaendelea.
Ndiyo, nakuaminia.
Ehe. Ni kweli. Sasa nilikuwa nimetoka safarini hapa. Nimetokea pia huku Mji Mwema. Sasa nikasema bwana, bwana huyu baba mkwe ngoja nisimwache huyu, ngoja nipitishie hata soda bwana.
Mji mwema. Safari yani.
Ehe, umeona? Ndio hivyo bwana.
Asante sana bwana.
Ndio maana nimekuletea na kamzigo kidogo hapo mzee.
Naona.
Ehe, uendelee kusogeza ukiwa umetulia.
Kidogo kakufanya kinywa kisifanye usembe usembe.
Ehe. Umeona? Ehe, sasa bwana mzee, unajua siku hizi bwana vijana yani tunaonekana kama ni watu wahuni sana.
Asante sana. Hapo ndio umegusa. Ndio vijana wote utafikiri uniform kwenye kichwa.
Umeona? Ehe, umeona sasa mzee?
Ni shida kuishi ni vijana.
Ni kweli bwana. Ndio maana nikasema bwana, hizi taratibu zianze mapema, nianze kumwandaa mzee mapema ili nikifikia kwenye hatua ya kuoa nisiteseke, mzee anakuwa tayari anajua.
Ni kweli, ni kweli mwanangu. Yaani wewe umepita mule mule.
Ehe, umeona? Ehe, umeona? Ehe, sasa mzee bwana, tulikuwa tuna kikao fulani huko Mji Mwema. Sasa kuna mgao fulani tulikuwa tumepata, nikasema sio mbaya nimpitishie huyu mzee.
Aha, aha.
Ehe, kuna vitu tu humo ndani vidogo vidogo tu.
Asante sana mwanangu.
Ehe. Sasa nimpitishie mzee wangu pale bwana. Mambo yakae sawa. Ehe.
Kijana bwana, hata mtu hawezi kukubipu.
Umeona?
Unapiga kabla hujabipiwa kabisa.
Ehe, sasa mzee ndio hivyo bwana, tunaendelea kubebana mzee.
Safi sana mwanangu.
Eh.
Sasa ngoja kwanza kidogo.
Ah, sawa sawa.
Au basi. Aha, ndiyo mwanangu.
Sasa mzee, unajua mwanao toka tumeanza kuongea inawezekana kwanza hanijui. Kwa hiyo huwa tunakutana tunaongea tu sisi tunaongea maneno mengi tunapeana nini nini, lakini inawezekana yeye hanijui mpaka leo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mzee kama inawezekana, kwa sababu kila siku nikija namkosa, kesho umuandae majira ya saa 7 mchana ule ili nije niongee naye hata mawili matatu. Au unaonaje mzee?
Mimi na kwa zamani nilikuwa nafanya kazi ya ajira ya serikali, nilikuwa afisa mipango.
Oh.
Wa serikali kwa afisa wa mipango.
Aha.
Kabla sijastaafu. Usiwe na wasiwasi mwanangu.
Itaenda vizuri eh?
Vizuri kama ilivyopangwa.
Hapo sasa itakuwa vizuri kwa sababu
Yaani wala haina shida kabisa.
sasa hivi nitakiwa tuhame mstari sasa kutoka kuongea na mzee sasa naanza kuongea naye yeye.
Sasa hiyo mnapigiana sasa hiyo pasi wenyewe kwa wenyewe. Mimi kwa pembeni natulia.
Aha. Ah, sawa sawa mzee wangu. Kwa sababu unajua huyo binti yako bwana, nilivyomuona, yani naona kama ni binti ambayo yuko tofauti, ni binti mwenye tabia nzuri. Yani kiukweli mimi ana ameniingiaga moyoni sana. Yani ni binti ambaye ndio yeye namtaka. Unaona? Kwa hiyo huyu kwamba nitapambania yani mpaka ifike mahali bwana nihakikishe mimi naishi naye. Unaona? Ndio hivyo. Sasa nilikuwa naomba hiyo kesho tuhakikishe kabisa ili tupange naye vizuri sasa nihame mstari, nianze kuongea naye yeye sasa badala ya wewe. Si unaona? Lakini huko tutakuwa hatusahau. Yaani nikipitisha hivyo kakileti kasoda, nikipitisha hela hela kidogo, si unajua mzee?
Maneno yako mwanangu yameenda vizuri kwa sababu usingeleta ka oili ka kulainisha mambo. Nani angehangaika ni mpango? Umeenda kisasa, sio mpaka mpira uende kwenye kona, sijui kwenye direct kick. Wewe umepiga ya kwa moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Icho ile mnasema indirect. Sasa nimpiga direct.
Sasa mzee wangu bana, bwana nilikuwa napita tu. Si nilikwambia nimetoka kwenye kikao Mji Mwema hapa.
Mwanangu.
Kwa hiyo sasa hivi hapa nitakiwa niingie kwanza majengo hapa.
Aha.
Ili niende nyumbani kabisa.
Okay.
Sawa sawa.
Sasa nifumelera kidogo nirekebisha hapo mipango. Kwenye miji yetu hii. Watu mengine. Mwanangu, nimesema toka uko kwenye shule ya Fidudu, umeenda nasari, umeenda chekechea, kumbe ni moja. Moto humo umeenda unamalisha shule. Ipi ni kweli? Niongee nifanyaje? Hata kama ni kisasi kipya. Kipya kwa mwendo huu kweli? Tukae na mimi nakuja na nusu sifuti. Kweli?
Sasa baba, kwa unataka mimi nivae matenge? Mimi nimekuwa mzee.
Au una mkataba na shetani? Ni na wewe umeingia kwenye mkataba na shetani kufutia visasi vingine vitembee uchi hapa. Tunaheshimiana au
Baba, mimi nakuheshimu, ila mimi siwezi kuvaa nguo ndefu, nishazoea kuvaa nguo fupi.
kwa hili joto linakukaba sana wewe. Maisha aga mwanangu, usiishi kiholela. Kumbuka katika maisha kuna kiongozi. Kiongozi ni Mungu, unamheshimu. Tena unamheshimu. Kitu unalofanya mheshimu Mungu. Ukisha kumheshimu Mungu na mzazi utamheshimu. Sasa inaonekana Mungu mheshimu, nani mheshimu yoyote.
Baba, hizo piga unazoleta wewe ni za kizamani sana.
Sasa mani Adam asiyesikia la mkuu.
Uvunjika guu.
Sasa wewe sio guu peke yake, utavunjika vunjika mwili mzima. Kwa kieka. Haya bwana. Wanaume nao wanaangalia tabia ya msichana kwamba kwa fulani kuna msichana anafaa kukaa naye. Lakini tabia mbaya unajipiga kesi mwenyewe kama hapa bomoa bomoa.
Alafu baba, juzi tulipokea hela Dashanaiza.
Agadada gadada.
Nikopo naomba nikopesha hata 20,000 na kazi nayo.
Nikukopeshe siende wapi? Tulia. Ninachokula mimi na wewe nakula. Ninachokunywa na wewe utakunywa. Tumo ndani mle kama na wewe una kiu kachukue.
Sio hivyo baba, na matumizi yangu mimi binafsi. Baba naomba.
Nisiwe mbisi, nisiwe mbisi. Kuna mambo mengine Haitaki kushindana. Sawa. Basi hilo tutaliweka sawa mwanangu.
Odi.
Ah. Unakuja kama nani usalama wa taifa kimya kimya.
Odi.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, ujambo?
Jambo, karibu.
Asante sana bwana Asante sana mzee wangu.
Karibu bwana. Karibu sana.
Heshima yako mzee wangu.
Ah, nashukuru.
Mzee wangu samahani.
Mwanangu.
Ndiyo, nimetoka safari ndio nimerudi saa hizi, nimeona ni vema nije nimchukue wa ubavu wangu. Mke wangu, nimekuja kupitia hapa nimchukue mke wangu. Ndiyo.
Gwabo bafu.
Yeah, wa ubavu.
Ah. Siwezi kupingana na ugwe.
Ndiyo.
Siwezi kupingana.
Kweli.
Si wako wako bana.
Kabisa, halali kabisa, na kanisa lishathibitisha. Ndiyo. Yupo lakini
Ah, we nani?
Dashanaiza. Dashanaiza. Njoo.
ulimwacha dada yako awe kidogo anapika pika jamani, mbona kama mnamtesa mke wangu
Ah, kwa samu kwa samu.
Ndiyo baby. Wow.
Sasa utiga kukyumbani yako ga kwangu kwa mbele yangu hapa.
Nimekumisi baby.
Sasa heshima ya wapi?
Nisamee mzee wangu. Naomba nisamee mzee wangu. Nisamee mzee wangu.
Istanbul Clinic.
Nisamee. Samahani mzee wangu.
Mwe mnafanyia huko kwenye mambo gani ya kuutiji unanifanyia hapa sinema hapa.
Sitorudia mzee wangu. Ni kweli.
Au mimi naona akili yangu hazina
Ni kweli. Ongea
Baba basi
network.
na mzee.
msamee, msamee.
Eh?
Nimeomba msamaha. Muongee baba basi hata nisamee.
Mume wangu hata usijali, babangu unajua.
Marufuku kurudia, marufuku.
Sirudii tena mzee wangu, naomba unisamee. Ni mambo ya kizungu, mambo ya kijana, sisi utamaduni.
Ah, kisungu kisungu huko kwa wazungu hapa kwa Kiafrika.
Baba si basi, lakini tumesha kuelewa.
Ndiyo mzee wangu.
Nani sana.
Asante mzee wangu.
Mkukose break kwa nini?
Asante mzee wangu. Naomba unisamee mzee wangu.
Aya.
Naomba niruhusu mzee wangu tuondoke.
Ondoka. Aya.
Asante sana mzee wangu. Tupe baraka zote mzee wangu.
Ah, so tena rumbesa haya nendeni wana.
Aya, asante sana shemeji.
Ah.
Ndiye mume wangu.
Ushajiandaa au bado?
Nilikuwa nishajiandaa.
Ndio mmeondoka sasa.
Sawa, sio tatizo. Basi hamna tatizo. Naam. Basi mzee ngoja basi nikupe hata hela ya soda kidogo. Nikuachie hata hela ya soda kidogo mzee wangu.
Ndio hapo akili yako ina network za kutosha safi sana mwanangu.
Kweli. Basi shemeji, na wewe nikuachie hata kidogo hela ya soda nini kidogo.
Ha?
Mzee.
Asante shemeji.
Watoto wa miaka unateka unadeka mpaka useni. Hapo ni wakudeka deka hapo kwa unanipa kibao mimi.
Basi mzee wangu, tunaomba sisi tukuage.
Aya mwanangu, nashukuru sana.
Ndiyo.
Amani iwe nanyi, maisha mema.
Amina.
Mungu awabariki kwa kweli.
Asante sana mzee wangu.
Mwanangu, taratibu, fuata sheria za barabarani mnapoishi na mume wako.
Baba.
Kumbuka wanaume, narudia tena, hawasekagi. Usiseme oh, akanioa sasa, hawasekagi wanaume. Ukikosa kosa moja goli 100. Ana wabaya wanaume. Jitahidi kwenda naye sawa sawa mwanangu.
Baba ubaki salama.
Kama tunavyoishi hapa.
Bye.
Sawa?
Bye.
Takumisi.
Nakupenda mdogo wangu.
Kwa mimi baba yako ndio unipendi eh? Mwanangu, ulichokifanya hapa ni wazi kabisa, kichwa chako kimeisha chaji. Mbele ya semegi kwako, mbele ya dada, unanitandika kibao mimi.
Tatizo baba umezidi. Kwani wewe umepewa hela yako?
Hivi mimi baba nilizaliwa kiwandani, na mimi ni baba yule mwenye heshima zote za baba, mpaka unaniletea mfurugano hivi
Baba anakwambia hizo tamaa zako zitakuja kukuua wewe. Tamaa tamaa tu na nimekupiga makusudi.
kwa makusudi mbele ya watu.
Oh, mzee wangu. Shikamoo.
Ah, marahaba mwanangu.
Ah, nakuona bwana. Sasa kabla ya yote mzee, leo nimekuletea full package wanasema.
Ah, asante sana.
Yaani huku nimejaza kila kitu humo ndani. Umeona?
Shemeji.
Nashukuru sana mwanangu sana.
Salama lakini.
Salama, shikamoo.
Ah, marahaba.
Hey.
Mzee, sasa leo kama tulivyoahidiana ile jana kwamba leo nije ili niongee naye kabisa mambo yakae sawa.
Hey, mwanangu. Aha. Ehe. Okay.
Kwa hiyo kama yupo ungeniitia alafu nikae naye kwa sababu hiyo tutapoteza muda mwingi sana.
Ah, haina shida.
Unajua stori zetu.
Haina shida mwana, haina shida kabisa.
Unaona? Ni kweli bwana, ungeniitia.
Ah, Ngoja niende mwenyewe sasa. Wewe atajuna. Wewe nani? Wewe. Na hapendi kukaa nani kusurura wewe. Ni ndani hata huko nje nashangaa mambo
Anatembea sana huyo eh. Ah.
Wewe mwanangu.
Wewe huyu kaenda mbali sana. Mbona mzee harudi?
Kwani wewe ulikuwa na shida gani?
Ah. Mimi nataka nionane naye.
Hayupo, kaja kuchukua mume wake.
Shanazi amechukua na mume wake?
Eh.
Mume wake gani?
Mimi mwenyewe simjui.
Kwa mzee ananizunguka sio? Halafu nyinyi kitu kingine mmenongonezana hapa na mzee wako. Wewe unajua kila kitu bwana.
Najua kila kitu, si ndio maana nikakwambia. Ningeamua kukuficha.
Sasa kwa nini usingeniambia mimi unaanza kunongonezana hapa? Nyinyi mmenizunguka nyinyi wenyewe hapa hapa. Kwa mzee wako amekula vitu vyangu, halafu sasa hivi kumbe mwanae alikuwa anajua kabisa anaolewa.
Pole.
Sasa sikiliza. Huyo mzee wako huyo kamwambie hela zangu nilizompa, vitu vyangu vyote alivyokula, nitakuja nifanyie kitu kibaya na hata amini maisha yake.
Hivi unajua unapiga mahoni, unajua kwa nani hapa?
Basi samahani mzee wangu.
Kwani mstaarabu?
Samahani.
Se.
Sasa unaenda pesa? Mimi
Subiri. Uwe una uvumilivu na haraka ya nini?
sasa hujaniambia kama unarudi ndio maana.
Sawa, hii ni go and return. Sasa tunawasha nakuletea hela yako, tunaondoka tena.
Sawa sawa. Ah, nashukuru asante. Chapu kidogo basi mida ya kazi.
Haya, Sasa si mwana.
Salama, shikamoo mzee.
Marahaba.
Naam.
Samahani. Ni muda mrefu sijaja hapa. Samahani, chumba nacho ka Snubu ni wapi?
Ah, unamuulizia Snob Slider, Mr. Sweet Base.
Huyo huyo.
Kijana wako huyo anakaa mule ndani. Chumba hicho hapo gonga hapo yupo.
Chumba hiki cha mwanzo.
Ugongea hapo.
Asante.
Yupo ndani.
Hodi. Hodi humu Snubu.
Karibu, karibu mzee wangu.
Asante.
Ah. Baba. Karibu sana baba.
Asante. Sasa naomba kwanza ukampe hela kwa bodaboda pale.
Karibu sana ndio. Boda boda.
Rais alisema maafisa wa usafirishaji
Ah, sawa. Ah, mzee wangu siku nyingine una request.
Hapo
Unakuja na gari kabisa na Bolt. Mbona hivyo mzee wangu?
haina shida. Ulipe go and return.
Haya, sawa, hamna tatizo mzee wangu. Sawa sawa. Hamna noma kaka. Karibu sana mzee wangu.
Asante mwanangu.
Ndio, ndio, wazima nyumbani huko.
Kwa kweli
Sawa sawa.
wasima sana.
Ndio, ndio. Na sisi tuko vizuri.
Vijana wa siku hizi.
Si unajua brandi mpya hizi mjini.
Sipo mpaka kwenye difu.
Kabisa yani. Ndio brandi zetu, sio kama enzi zenu za zamani.
Siku hizi ilikuwa kilato kirefu kinakuwa mpaka hapa.
Na
Kilikuwa kinaitwa laisoni. Ni buga.
kama zile za Kimasai zile.
Ndio tulikuwa tuna laisoni ni buga.
Sawa.
Wale kwa maisha ndio ka
Sawa sawa. Yana ndo yenyewe au sasa hizi ndo yenyewe lakini mzee wangu.
tunatesa. Bwana, mwanangu nisikae sana.
Sawa sawa, karibu sana.
Nilikuwa tu mazungumzo baada ya habari.
Ndio.
Lakini hapa tuongee ukweli, sisi wote ni wanaume.
Sawa. Kweli kabisa.
Mkwe baba yako tu.
Ni baba kabisa na mimi nakubali mzee. Hiyo haipingwi.
Sasa
Ah.
Shida yangu
Yes.
mimi kunong'ona nong'ona na kuhusunika, sikujiswali kama swali ka kimya kimya siwezi,
Ndio. Sawa sawa.
nse nikapasua moyo.
Ndio.
Naona umri ukishaenda matatizo makubwa ya afya yanakuwa kwenye moyo.
Ndio mzee wangu. Sawa sawa. Ni kweli kabisa mzee wangu.
Unaona? Sasa mwanangu, na mimi naona miaka miwili sasa tunazidi kuvuka, tunazidi kwenda, sioni dalili ya mambo ya muhimu.
Mambo gani mzee wangu? Kweli miaka miwili mambo gani?
Yaani unajua ukishafungua shamba
Ndio.
kabisa kwamba ili kuna rutuba,
Sawa.
unaenda kupanda mazao unakuta sioni kama kuna hayo mashamba. Kawaida ukipanda leo, baada ya wiki moja iliyochelewa sana ndio inaota. Sasa sioni toka nimekukabidhi shamba lenye rutuba, sioni dalili za familia, sioni kiongezeka mwanangu, matunda yakiongezeka.
Ah, mzee wangu kumbe unazungumzia familia. Hapo nimekuelewa.
Sioni mimi nataka wajukuu, sioni dalili.
Ah, sasa
Sasa ndio nikasema mwanangu, tukayajenge tuone, ni sitaki kujisikia vibaya.
sawa sawa mzee wangu. Ndio ndio. Bwana mzee, kwanza kabisa shamba uliloniuzia. Shamba, yani kwanza umekosea kwamba lina rutuba. Mimi nikwambie ukweli.
Gwale mfano mtu wa huku.
Shamba sawa. Sasa uhakika ukweli kwa hivi, shamba lako halina rutuba yoyote. Najaribu kutumia kila aina ya mbolea. Nimetumia urea, nimetumia SDP, nimetumia PRL, lakini zote zimegoma. Kwa hiyo mzee, mimi mwenyewe nilikuwa na safari ya kuja kwako niongee na wewe kwamba kwa nini umeniuzia.
We mwanangu, shika adabu yako. Kwenye familia yetu sisi ukoo mzima hakuna shamba lisilo na rutuba. Wote tunaleta familia zinaendelea. Hapo nataka kuongome sound.
Sasa mzee, yani ndio hivyo, hata mimi familia yangu hakuna sehemu shamba ambalo halina rutuba, ndio maana wananiona mimi nina wadogo zangu, nina nani. Kwa hiyo wewe ndio kuna tatizo, ongea na mtoto wako.
Nikuswalike au mikataba.
Ni swali kivipi?
Mikataba wengine wanaambia lala kwenye ngozi, usilale kwenye gorofa, kalale kwenye nyumba za nyasi ili upate.
Hela zangu mimi nazozipata nilizonazo ni kwa sababu ya ufanyaji kazi. Mimi nafanya kazi, najituma sana mzee. Mimi sijui hayo mambo ya mikataba, mambo sijui ya nini. Mtoto wako ndo tatizo. Nilitaka nije mimi nikufate nikuelekeze.
Kwa nini ukuja? Kama sio uongo mtaka fujo.
Kwanza ushaanza kuingilia ndoa za mtoto wako. Hivi wewe mzee, mbona unakuwa mbona mna mambo ya zamani nyinyi wazee, mtuache sisi tuishi kizungu. Inakuwaje mzee? Mbona ingilia ingilia ndoa za mtoto wako bwana? Ah.
Kwa kizungu bila kuleta familia.
Familia gani bwana?
Kizungu bila
Ah, mzee mnaletea uchawi tu, mna mambo ya zamani ya nini?
ndingtabioni.
Ndio. Alafu we bado umeng'ang'ania mng'ang'ania, unang'ang'ania nini mzee? Kama kuna kitu umefuata hapa si useme?
Uvuke umeenda kwenye hospitali kupima. Umepima ukakuta kweli mke wangu mtoto wangu ndio mwenye matatizo.
Ah, sasa wewe unafuatilia fuatilia ndoa za watoto wako, unafuatilia. Mbona mzee unakuwa na mambo ya zamani, mbona unatetea mambo ya zamani bwana?
Unanipokea?
Sasa mimi nakwambia ukweli, sio kwamba nakufokea bwana.
Unanipokea?
Nakwambia ukweli, sikufokei mzee. Vipi? Mtoto wako ndo mwenye tatizo, alafu wewe unakuwa kama unielewi hivi hapa. Unataka nini nikupe? Unataka chakula nikuletee ndani?
Kwa sababu nina njaa sana mimi.
Sasa unataka nini sasa mzee wangu? Kaongea na mtoto wako, mtoto wako ndo mwenye tatizo, nishakwambia.
Na ndio tumefika hapo eh?
Ndio hivyo sasa mzee wangu, nielewe basi.
Ndio tumefika hapo.
Kwani wewe unataka nini mzee?
Kwa nasema kwa hujajua nimekuja kwa ajili ya kitu gani?
Ulichokuja nacho nishakuelekeza, sasa unataka nini?
Nataka nisi unajua nimekuja kufanya nini? Sijakueleza hapa. Kwa hiyo nataka nichukue maamuzi eh?
Maamuzi gani sasa?
Nakuswali kunataka nichukue maamuzi.
Kwani maamuzi gani mzee?
Eh?
Utanifanyaje?